Karibu kwenye Gospel Hits ya Times FM Radio.
Thank you. Mungu ni mwema.
Sawa, wimbo wa mwisho ambao tumeucheza ni collab ambao umefanya, ambao umefanya na Guardian Angel kutokea Kenya, alafu na kutokea Uganda na Gabi kutokea.
Yes. Levixone kutoka Uganda, Rwanda.
Tuzungumzie kwenye upande wa fashion, mavazi. Yaani mimi nikikutazama hivi yani naona kabisa yani unaenda na wakati, unazingatia kodi, mitindo, nini, unaona?
Yeah. Yes.
Sasa kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kwenye wimbo wako wa Sidondoki ulioweka YouTube Agosti 12, 2020, mwaka 2020, kwenye comment pale kuna mtu alikuja akacomment, anaitwa Willy Sam, na hii comment na miezi mitatu kutoka amecomment pale.
Yes.
Anasema kazi nzuri sana Irene.
Yes.
Jitahidi mavazi unayovaa anasema ya stili mwili wako, unaweza usijue madhara yake kwa sasa. Bwana akubariki. Tuzungumzie kwenye upande wa mavazi. Yaani jamii inakuwa inakuchukuliaje labda?
Wewe ulivyowahi kuona nyimbo zangu zote, nimetoka kimaadili, niko nje ya, yani nikoje yani, kwa sababu mimi najua nimejistiri, sehemu zinazotakiwa kufunikwa nimefunika. Kwa hiyo nafikiri anaongelea fitting. Fitting ni nguo ambayo ina mshepu mtu, na si mimi wa kwanza kuvaa, tofauti tu ni shepu yangu. Yani nikivaa fitting shepu yangu inakaa inaonekana. So niseme tu kwamba labda shepu yangu azungumze. Sasa hilo sio kosa langu mimi, kwa sababu mimi na shepu yangu yani Mungu kanipa. So niseme tu hilo vazi la fitting ama mavazi ninayovaa ya fitting ni style tu ambayo siwezi kuacha, kwa sababu siwezi kuvaa, navaa tofauti tofauti. Kuna magauni ya kumwaga, kuna fitting. Sasa nitakuwa navaa kila siku gauni, jamani, mbona anataka kunionea mimi?
Sasa
Nimwambie ni swala la kuzoea tu kwamba huyu dada Mungu kamjalia, hata akivaa fitting abarikiwe tu.
uliwahi kwenda nje kufanya huduma. Yule mtu ambaye alikuita nje kufanya huduma, kumbe alikuwa na mipango yake binafsi.
Yes, hiyo ilifanyika.
Ilikuwaje? Na ilikuwa ni nchi gani?
Sasa tukitaja nchi, kwa sababu nilienda mara moja, hiyo itakuwa sasa itamuumbua, wacha tuiache.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Hiyo tuiache, lakini iliwahi kufanyika. Shukuriwe Mungu anayetushindia katika hayo, kwa sababu wakati inafanyika huenda nilitakiwa kujifunza kitu kabla sijaenda mahali. Natakiwa kuchunguza huyu mtu kweli anahitaji tufanye huduma ama ana mambo yake binafsi, nahitaji kumjua mtu vizuri zaidi. Yes, lakini imeshanitokea. Yeah, niko makini sana sasa hivi. Akishakupa hekima, akili, tayari amekuokoa, na huenda ana sababu kwa nini ulienda pale ili kujifunza kile kitu.
Ilikuwa ni changamoto kabisa.
Changamoto kwa sababu sikutegemea wala kutarajia, kwa sababu lilikuwa nje ya makubaliano. Mimi nimeitwa niende nikafanye huduma, nafika pale nakuta hamna chochote, na ni zamani sana ya, nakuta hamna chochote. Sasa nikaa najiuliza, tamasha hakuna, okay, tunafanyaje? Hivyo kikubwa tu ni kumtaka Mungu atusaidie kuona kiroho, kujua kiundani zaidi, lakini pia kuwa makini na watu ambao wanatualika, kwa sababu inabidi tuwajue. Unakuta tu mtu anakutafuta, Bwana Yesu asifiwe, sijui njoo kuna ibada, sijui inatokea wapi nini. No, inabidi umchunguze huyo mtu ujue kweli ni kanisa anasali na ni kanisa gani, uone at least matangazo, uone kila kitu ambacho kinaendelea, sio kukurupuka tu ujui huyu mtu ni nani. Wengi wamefanyiwa vitu vya ajabu, na wengine kweli wameenda hadi kwenye huduma, wanafika pale wanatelekezwa baada ya huduma. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, kuna vitu vingi tunapitia.
Nataka uniambie ni vitu gani ambavyo vinakukera, yani upendezi navyo kwenye muziki wa gospel.
Fitna.
Kuna fitna kwenye kumtumikia Bwana tena.
Yeah, kuna fitna, sipendi. Sipendi.
Huenda zinapandikizwa ama mtu amekuelewa tofauti na anaamua kukibeba kile ambacho hajakuelewa wewe vyema. Unakuta umealikwa sehemu fulani, mtu anaanza kusema huyo yuko hivi, huyo yuko hivi, huyu usifanye naye kazi, sijui nini na nini, hata hajui ukweli ama naye kasimuliwa hakujui vizuri. Yani tu fitna ambazo hazieleweki. Mimi sipendi kwenye huduma.
Mimi najua kwenye huku yani huku sisi ambao tunamtukuza Bwana ni vitu ambavyo havitakiwi kabisa.
Yes, lakini kuna magugu na ngano, lakini pia kuna ubinadamu. Mtu anaweza akawa na ubinadamu, kasimuliwa tu vitu kavibeba, hata kujui vizuri. Yeah.
Ni vitu gani vitatu ambavyo unajivunia kwenye muziki wa gospel?
Cha kwanza kabisa najivunia watu wanapobarikiwa na mimi, kile nachokiimba kinapomgusa mtu, mtu anabarikiwa, anapokea shuhuda mbalimbali, lakini pia ninaona hatua zangu kubwa, ya, ni mafanikio makubwa. Najiona mbali, ya, lakini pia najivunia kumtumikia Mungu kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amenipa, napenda, yani najisikia amani sana kumtumikia.
Nataka uzungumzie namna gani mama yako anakusupport kwenye huduma yako.
Ananisapoti kwenye maombi, ananisapoti kunipa ruhusa, kunipa uhuru wa kumtumikia Mungu, hata kwenye mikesha, kwenye sehemu mbalimbali, ananipa ruhusa, ananibebea mizigo ambayo kuna muda anasimama na tatizo langu ama shida yangu kama vile yani ni ya kwake, ya, lakini pia kipesa, ya, hivyo.
Ana mchango mkubwa sana.
Kwa mambo mengi.
Sawa? Bingwa. Bingwa ndio wimbo wetu mpya.
Yes. Yes, wimbo wetu mpya ambao umetoka 21 na ni zawadi kwa mashabiki. Bingwa ni wimbo wa zawadi ambao niliamua kutoa kwamba hiki kipindi cha tunaposherehekea kipindi cha Yesu kuzaliwa, so ni vizuri nitoe wimbo unaomtukuza Mungu, bingwa, unaomtukuza Yesu wetu, ametenda mengi. Na ukiwa na bingwa kila kitu, si unajua, ukiwa na bingwa kila kitu kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana kwa bingwa Yesu.
Mi video nimeiona. Ni video nzuri sana. Idea ya video ilikuwaje?
Okay, idea ya video ilitoka kwa director. Yeah.
Yaani labda lile eneo ambalo mmeshutia ilikuwa ni wapi?
Tumeshuti Bagamoyo, tumeshuti Ubungo na Sinza.
Ni changamoto gani ambazo ulizipata wakati wa kuanza mziki wako?
Niseme za kwanza zilikuwa ni nilipata changamoto studio, wakati na rekodi audio ya kwanza ilikuwa ni audio ambayo nilirudi studio karibu mara tatu, siku nne, yani mara nne mara tano narudia rudia kitu sikiamini. Lakini pia ilikuwa ni ugumu sana kwenye kuanza kushuti vitu nilikuwa sijavizoea kwenye video, nikiambiwa kaa hivi sijazoea kamera, sijazoea ya. Lakini pia wakati naanza budget pia ilikuwa ni ngumu sana ya, nikipewa script sifanyi video kwa ukubwa ambao maybe ulitakiwa kulingana na budget. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zimekuwa zikitokea, lakini pia nilikuwa sipati maandalizi mazuri ya kufanya maandalizi ya video. Unaweza ukakuta na kurupuka tu kwamba nashuti kesho kutwa, nashuti lini, then sipati muda mzuri wa kufanya mazoezi na madansa. Tunachukua madansa ambao maybe hawajaokoka, hawamaanishi kwenye kufanya kile ambacho tunakifanya, yani hawamaanishi. Unakuta madansa hawatumikii Mungu, yani ni madansa ambao wanafanya kazi kwenye nyimbo za kidunia. So naingia hasara. Tukisha shoot baada ya kufanya editing, namwambia director kwamba no, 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 siwezi kuwaweka madansa kama hao wamevaa viduku na nini. Kwa naingia hasara ya mavazi, wameshuti, tumewalipa, lakini hawaonekani kwenye vipande vya video. Hizo zimekuwa ni changamoto karibu nyimbo 2-3 ya.
Hivi wasanii wengi wa gospel wanafanya live recording wengi sana sasa hivi. Ndio kama yani tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa upande wako vipi? Labda una mtazamo gani kwanza kuhusu Live recording hizi ambazo zinakuwa zinafanyika, na tutegemee labda siku moja kuja kuona Irene Robert naye anafanya live recording.
Okay, kwanza niwapongeze, wanafanya vitu vizuri, kazi nzuri kwa namna ambavyo Mungu amewapa msukumo huo. Kwa upande wangu mimi nina vitu vya kuanza kwanza, siwezi kukurupuka kama nilivyosema, nimejifunza. Mwanzo nilikuwa nikiona hiki na kurupuka. Yeah. Okay, Sitalia ni wimbo ambao kiukweli ni wa maisha yangu. Nimewahi kuulizwa sana, sio kidogo. Nimewahi kulia sana tu, sana sana. Mimi ni msichana ambaye nilikuwa nikipitia vitu ambavyo naona ni kama na fail. Suluhisho naona nikikaa peke yangu, nijifungie, nilie, nilie, nilie. Yeah. Lakini nafikiri wanisamehe, sitaki kuzungumzia kilikuwa ni kitu gani. Yeah, lakini yeah.
Ili jambo la tatu ambalo nataka kuzungumzia.
Kuna siku nitakuwa tayari kuzungumzia maisha yangu, ndio maana ipo kwenye plani. Kuna siku nitazungumzia maisha yangu yote, maisha yangu nitafunguka kila kitu.
Kuona
Kwa hiyo ili iwe kitu ambacho ni kigeni watu kukisikia, inabidi nisianze kuvizungumza mapema hii. Ya, kwa hiyo nimelia, ni kweli nimepitia mambo mengi, lakini nilikuwa nikifika muda nasema kwa nini niendelee kulia? Aliyenishindia lile si ndo atanishindia sasa hivi? Ndio maana ya ule wimbo wa Sitalia kwamba najikaza, silii tena. Yule aliyenishindia nimeshajua Mungu yuko na mimi, kwa nini nilie? Na mamangu mchungaji Christina Shusho alimalizia vizuri sana, akasema najua atapangua mitego yote, atapangua. Yani ni kile kile ambacho nilikuwa nakizungumza mimi kwamba silii tena, lolote likitokea sitaki kulia, najua yule aliyenishindia atapangua tena kule mbele. Kwa hiyo ya.
Emmanuel kutokea Zanzibar, ili swali hili anataka kufahamu. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kukuuliza.
Okay.
Sijui upo tayari?
Mbona linaonekana kama lina mitego?
Kama upo tayari sasa tuendelee.
Okay.
Anauliza, anasema kwanza, dada hongera. Hongera sana.
Asante.
Umeolewa?
Jamani. Oh my God. Hili swali halijawahi kuniacha salama.
Inabidi waweke watu utuweke sawa.
Mimi bado kwa kweli sijaolewa, na nimekuwa nikisema sana hilo jambo. Watu wananiuliza kila siku. Natamani kuna siku nifike nisiulizwe, maana nimeliongelea sana. Sijaolewa bado.
Emmanuel huenda na maono kutokea Zanzibar.
Okay, anatakiwa kujua hivyo. Maono sasa hayo umemsemea wewe.
Huenda, nimesema huenda.
Anyway, tumwachie yeye sasa, ila nimejibu swali lake.
Kwa labda pengine kuna vitu gani ambavyo unaangalia ukitaka kufanya kuchukua uamuzi wa namna hiyo?
Unajua hilo ni swali binafsi sana wewe. Yaani nianze kuzungumzia hapa.
Si
Wewe acha utani. Unajua una utani sana.
Hamna.
Hapana, sio vitu vya kuzungumzia.
Kwenye ukurasa wako wa Instagram umeandika hapa Best Female Artist 2021 winner.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu ilikuwa ni, unaweza kutuambia zilikuwa ni tuzo za wapi?
Zilikuwa ni tuzo za Nairobi, Kenya. Yes, zilikuwa tuzo za Nairobi, za East Africa, lakini Mungu ni mwema, watu wakapiga kura, nikapata ushindi. Kwa hiyo tuzo ikarudi Tanzania.